Ndani ya chama pale alipotangaza kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wa CUF licha ya kujiuzulu na mkutano mkuu wa taifa wa chama kuridhia kujiuzulu kwake. Katika uamuzi wake, Mahakama Kuu imesema kwamba msajili alikuwa na mamlaka ya kufanya alivyofanya. Si nia ya mkutano huu kuendeleza mabishano kuhusu suala hili. Itoshe tu kusema kwamba kwa tafsiri yetu, huu ni mwendelezo wa mpango uliosukwa na dola kwa lengo la kuihujumu na kuidhoofisha CUF, ikiwa ni sehemu ya mkakati mpana wa kuhujumu demokrasia nchini. Tumeshuhudia serikali kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na wakala wa usajili, udhamini na ufilisi RITA, lakini pia polisi, bunge na mahakama vyote vikiwa sehemu ya mkakati huu. Dalili ya mwisho tulisema kwamba kuahirishwa kusomwa uamuzi wa kesi hii kutoka tarehe 22 Februari hadi leo tarehe 18 Machi ulikuwa na lengo la kutoa nafasi kwa upande unaobebwa na dola kuandikisha tena bodi yao ya udhamini na kufanya mkutano mkuu fake ili wakati uamuzi unatolewa iwe imetuingiza katika mgogoro mwingine. Labda lengo ni kutufanya tuendelee kupanda na kushuka mahakamani huku tukishindwa kufanya shughuli za kisiasa. Sasa imetosha. Mapambano ya kisiasa lazima yaendelee. Kwa msingi huo, mimi na wenzangu katika uongozi tumetafakari kwa kina juu ya upi uwe mwelekeo wetu iwapo maamuzi ya kesi yangekwenda hivi yalivyokwenda. Tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine la kuendeleza mapambano ya kisiasa tuliyokuwa tukiyasimamia kupitia CUF. Jukwaa tulioamua kulitumia kwa kuelekeza nguvu zetu zote ni chama cha Alliance for Change and Transparency.
ACT! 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 Maalim Seif! Maalim Seif! Maalim Seif! Joram Bashange! Nasoro Mazrui! Ismail Jussa! Shaweji Mketo! Marara Maragende! Wana CUF wote waliokuwa CUF.
Tunaendelea. Hivyo nawatangazia Watanzania wote na hasa wanachama wa CUF walio wengi waliokuwa wakitunga mkono kutoka kila pembe ya nchi Tanzania bara na Zanzibar kwamba mimi na wenzangu tunajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Tunawaomba na wao wote waungane nasi kujiunga na jukwaa hili jipya ili kuendeleza kazi kubwa tuliyokuwa tukiifanya kupitia CUF. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru wananchi wote waliojitolea kwa kutuazima nyumba na sehemu zao kutumika kama ofisi za chama za ngazi mbalimbali katika kipindi chote tulipokuwa CUF. Na waomba waendelee kutunga mkono huko huko tunakokwenda kwa kuendelea kutuazima nyumba na sehemu hizo sasa zitumike kwa jukwaa jipya linaloelekea la ACT Wazalendo. Nimalizie kwa kuwaambia Watanzania wenzangu kuwa mapambano ya kujenga demokrasia na kusimamisha utawala wa haki unaoheshimu utawala wa sheria si kazi ya lele mama. Tumefanya kazi kubwa mpaka hapa tulipofikia. Jahazi la kutufikisha kwenye Tanzania mpya inayoheshimu utu, ubinadamu, haki na yenye neema inayofikia wananchi wote. Jahazi hilo ni ACT Wazalendo. Pamoja na kuamua kulitumia jukwaa la ACT Wazalendo, niwahakikishie kwamba bado tunaamini katika ushirikiano wa vyama vyote makini vya siasa na makundi mengine ya kijamii katika mapambano yetu ya kuleta demokrasia na haki nchini. Hatua tunaochukua leo ni kuandika historia mpya ya mabadiliko ya kisiasa Tanzania kote bara na Zanzibar. Umma haujawahi kushindwa popote duniani. Umma haujawahi kushindwa popote duniani. Ndivyo historia inavyoonyesha kote. Hatuna wasiwasi kwamba umma wa Tanzania nao utashinda. Kauli yangu kwa wanakafu wote wanaotuunga mkono na Watanzania wote kwa jumla ni kwamba wakati ni huu, wakati ni sasa. Shusha tanga, pandisha tanga, safari iendelee.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau kugonga alama ya kengele.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.